Imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Wanawake katika mtaa wa Free Area, kaunti ya Nakuru, waliandamana kutwa nzima wakilalamikia ongezeko la wizi wa watoto katika eneo hilo na maeneo ya Kiratina na Lanet. Watoto wanne wakiwa wameripotiwa kutoweka kwa njia tatanishi chini ya wiki mbili zilizopita, huku baadhi yao wakipatikana baada ya muda wakiwa na upungufu wa damu mwilini. Mwandishi wetu wa habari Mike Chalo na taarifa hii kutoka Nakuru.
Ni kelele zilizosheheni kutwa nzima katika mtaa wa Free Area kaunti ya Nakuru. Wanawake hawa wakidhihirisha kweli uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Kilio chao kikitokana na kutoweka kwa watoto kwa njia tatanishi.
Mtoto alipotea tarehe 4 Saturday. Saa hii leo ni siku ya 8. Tumepiga ripoti teachers, hatujapata usaidizi.
Kwa siku 10 Veronica Makata amekuwa akiishi kwa dhiki baada ya mtoto wake wa mwaka mmoja na miezi miwili kutoweka kwa njia isiyoeleweka.
Huyu msichana ndiye alichukua mtoto akaenda naye tu hapo mahali mtoto alipotelea. Wakati sitangu alizunguka huko nyuma kwenda kuchukua jaki, kurudi akasema acha nichukue mtoto nini mpe uji juu mamake bado hajarudi. Hiyo wakati mtoto alikuja akapotea tu hivyo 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 tu.
Wenye walishikwa, huwezi niambia mtoto atapotea na wewe uko hapo. Alafu ukishikwa ukipelekwa ndani inasemekana tu wewe hujaona kitu. Na wewe ndio ulikuwa hapo mtoto akichukuliwa.
Picha hii ya CCTV inamuonyesha jamaa mmoja akimshawishi mtoto Brighton Mwai mwenye umri wa miaka 3 Alhamisi wiki jana. Mtoto huyu akitoweka kwa siku 3 kabla ya kupatikana Jumamosi jioni akiwa na mavazi tofauti na aliyokuwa nayo.
Hapo kwetu kuna CCTV. Tukaomba mwenye ploti atufungulie tuone kama tutapata venye mtoto alikuwa ama alienda wapi. Tukaona mtoto aliitwa na mtu hapo kwa gate, kijana mdogo ndiye alimuita hapo kwa gate, na wakatembea na yeye mpaka kwenye CCTV imefika, na kutoka hapo akapotelea.
Vipimo vya daktari vimebaini alikuwa na upungufu wa damu mwilini na ugonjwa wa nimonia.
Sasa ikiwa siku ya Jumamosi kitu saa 5 ya usiku, tulipigiwa na mtu simu akatuambia mtoto ako na huku Country Hotel na huko chini amepatikana huko, tumwendee hapa Kiarutara. Na hapo ndio tulipata mtoto wangu.
Kisa sawa na hiki kimetokea katika mtaa wa Lanet. Ndugu wawili wa miaka 4 na 3 mtawalia walitoweka kwa siku 3 huku walipopatikana mwenye umri wa miaka 3 wakionyesha upungufu wa damu mwilini. Wazazi wa mitaa hiyo sasa wanaishi kwa hofu wasijue hatima ya wanao shule zinapoelekea kufungwa kwa likizo ndefu. Mike Chelo, TV47.